Saa 12 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Hujambo na karibu katika taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV iliyosheheni habari za UoI Inside, biashara na uchumi, kimataifa, michezo na burudani, pamoja na msamiati wa leo. Msomaji wako ni mimi Caroline Francis. Miongoni mwa tulionayo ni pamoja na idara ya uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa yapongezwa kwa kuanzisha kipindi cha taarifa ya habari katika chaneli ya mtandaoni ya idara hiyo UoI TV. Shirika lisilo la serikali nchini Kenya la wasaidia wakimbizi wa kike kutoka Afrika Mashariki kupata mafunzo ya kompyuta ili waweze kutafuta ajira mtandaoni. Mashabiki wa soka watoa mitazamo tofauti tofauti kuelekea mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho kati ya Simba na Orlando Pirates. Moja kwa moja tunaanza na UoI Inside ambapo idara ya waandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa yapongezwa kwa hatua ya kuanzisha kipindi cha taarifa ya habari katika chaneli ya idara hiyo ya UoI TV. Taarifa ya Amina Mtalimba inasomwa na Elias Mgeta.
Wanafunzi kutoka vitivo mbalimbali vya Chuo Kikuu cha Iringa wamepongeza idara ya uandishi wa habari ya chuo hicho kwa kuanzisha programu ya taarifa ya habari katika chaneli ya idara hiyo ya UoI TV. Wakizungumza na UoI Inside, wanafunzi hao wameeleza matumaini yao baada ya kuanzishwa kwa programu hiyo.
Faida ya kuanzisha hii UoI TV inasaidia kwanza wanafunzi kupata habari kwa haraka. Pia inasaidia kuleta uhusiano baina ya faculty zilizopo katika chuo chetu cha Iringa. Faida nyingine ya kuanzisha hii TV inarahisisha wanafunzi kupata ushirikiano na kupashana habari zinazoendelea baina ya hizi faculty zilizopo katika chuo chetu.
Mimi kama mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, ili swala la kurushwa kwa habari kupitia online UoI Online TV kwamba inatusaidia wanafunzi kupata taarifa mbalimbali na kujua matukio tofauti yanayoendelea katika nchi yetu kwa kupitia hapo ambayo tunayo katika simu yetu, tunatembea nayo mkononi, tunajifunza vitu vingi na pia tunajua matukio mbalimbali yanaendelea kuhusiana na nchi yetu, tofauti na nchi yetu pia hata matukio ya nchi nyingine yanaendelea. Kwa hiyo inatusaidia sisi kupata kujifunza na pia kama kupata burudani kupitia vipindi mbalimbali.
Haya ni matarajio ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa juu ya programu ya habari iliyoanzishwa katika channel ya YouTube ambayo inaonyeshwa kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 12 kamili jioni. Nikiripoti kutoka hapa Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Amina.
Vijana nchini wameaswa kutumia fursa za uongozi wanazozipata ili kulinda tunu za taifa. Akizungumza na UoI TV, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, ndugu Daudi Lukanguji, amewataka vijana hao kutumia vyema nafasi hiyo ili kulinda maslahi ya taifa.
Kwanza kabisa tunapozungumzia mchango wa vijana wanaofanya siasa katika ulinzi na ujenzi wa amani ya taifa letu, tunajua vijana ndio nguvu kazi ya taifa letu, lakini pia vijana pindi wanapotumika vibaya wanaweza kufanya mambo yasiyofaa na kuipoteza amani ya nchi yetu. Hivyo vijana ambao wanafanya siasa ni vijana ambao wanatakiwa kuilinda tunu hii ya amani ambao alituachia muasisi na mwanzilishi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kupitia kufanya masuala pekee yanayofaa na si kufanya masuala yasiyofaa. Masuala yasiyofaa vipi? Kuhamasisha migogoro, kuhamasisha migomo kwa viongozi vijana ndani ya taifa letu ni chanzo ambacho kinaweza kupelekea kupotea au kutoweka kwa amani ndani ya taifa letu. Hivyo vijana wanapaswa kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba wanakuwa ni dira kwa vijana wenzao ambao wanawaongoza ili kuilinda, kuitetea na kuitunza tunu ya amani tulioachiwa na muasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Nao baadhi ya wanafunzi wamewaasa vijana wenzao wanaoaminiwa sehemu mbalimbali kutumia fursa hiyo kwa maslahi ya umma.
Kijana anaweza akatumia fursa ya uongozi atakayopata kwa kuleta maendeleo katika jamii. Kwa mfano, anaweza akasaidia vijana wenzie kuwasimamia kuleta maendeleo kwenye jamii. Anatoa hamasa kwa vijana wenzie labda wafanye mambo ya maendeleo, kwa mfano wakasaidia ujenzi wa mashule, ujenzi wa mahospitali. Hayo yote ambayo yanaleta maendeleo ya vizazi vya baadaye au kukuza jamii yao wanayoishi.
Uongozi una fursa kubwa katika jamii. Kwanza kikubwa, kuna watu waliomchagua. Kwa hiyo yeye kama kiongozi ahakikishe kwamba kuna watu ambao walimchagua, anatakiwa aaminishe kuweza kuwatendea yale aliyoahidi. Hicho ni kikubwa sana, lakini pia vile vile kuchunga status yake yeye atakapomaliza uongozi huko mtaani au hata baadaye katika maisha yake ya kawaida baada ya kustaafu, maana yake anatakiwa aangalie amefanya nini. Kikubwa ni kwamba ameacha alama gani. Kila kiongozi au kila nyanda ya uongozi una fursa zake. Kwa mfano mtu anaweza akapewa sehemu ya mwisho kabisa, tuseme labda kwa hapa chuoni mtu akawa ni CR. Je, CR yule anautumia vipi katika kuhamasisha wale wanafunzi wake darasani au katika kuungana na wale.
Mtazamaji wa UoI TV, hayo ndiyo yaliyojiri ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Tupate pumziko fupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazosomwa kwako na Samson Daudi.
Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wameshauriwa kuwa na matumizi mazuri ya vifurushi vya intaneti ili kuepuka kuyumba kiuchumi katika kipindi hiki ambacho taifa linakumbwa na mfumuko wa bei za bidhaa mbalimbali unaotajwa kusababishwa na vita vya Urusi na Ukraini. Akizungumza na UoI TV, mhadhiri wa idara ya TEHAMA wa chuo hicho, Frenki Gadau, amewataka wanafunzi hao kuhakikisha wanatumia intaneti katika mambo muhimu pekee.
Kimsingi anahitaji kutumia hiyo bandwidth au bundle kwa matumizi maalum ya kitaaluma. Kwa mfano kwa ajili ya kutafuta material mbalimbali ambayo kama ni kazi wanatoa wanafunzi, walimu wanatoa kazi darasani, kuna baadhi ya topic na nini, ili aingie deep, aingie online library, a search material ili awe vizuri kitaaluma. Kwa hiyo mimi binafsi nafikiria bandwidth ambao wanapata wanafunzi kwa maana ya kununua wenyewe au kupewa na mfumo wa chuo, kwa maana serikali wanafunzi au chuo chenyewe, lazima itumike effectively kwa mambo ya taaluma. Japo kuwa kuna baadhi ya wanafunzi ambao kimsingi labda wanaweza katumia kinyume na maadili au kinyume na utaratibu. Sasa ni haki yao msingi kutumia, lakini wanapokuwa katika mazingira ya kitaaluma nafikiria hawapaswi kutumia hivyo. Wanatakiwa watumie kwa njia ya mambo ya kitaaluma, waongeze knowledge and skills ili wawe competence kwenye taaluma zao, kwenye field zao, ili tupate wataalamu wazuri. Kwamba muda mwingi ukishasoma vitabu viwili vitatu, maanake unakuwa na maarifa zaidi.
Nao baadhi ya wanafunzi waliofikiwa na kamera ya UoI TV walikuwa na haya ya kusema.
Kwa upande wangu mimi, bando mara nyingi huwa natumia kwenye mitandao ya kijamii, na kwa mara nyingine naweza nikawa natumia bando huenda labda kwenye kudownload movies au kwenye kudownload vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikanisaidia mimi socially, na vinaweza vikanisaidia mimi pia kwenye maswala ya kimasomo pia.
Natumia pia kupata taarifa mbalimbali. Pia huwa natumia kusoma online. Kuna masomo baadhi nasoma kupitia online. Kwa hiyo bando langu mara nyingi nalitumia kwa kazi kama hizo.
Na mtazamaji, kama ulivyoona mwadhiri wa Chuo Kikuu cha Iringa idara ya TEHAMA na habari alivyoeleza namna gani wanafunzi wanatumia bando lao katika kujisomea, na pia tumeona wanafunzi wakieleza Namna gani wanatumia bando katika kujisomea. Nikiripoti kutoka viwanja vya Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Musa Mgeveke wa UoI TV.
Shukrani sana Samson Daudi kwa habari hizo za biashara na uchumi. Tupate pumziko fupi, tukirejea ni habari za kimataifa zitakazosomwa kwako na Raymond Kalalo.
Shirika lisilo la kiserikali nchini Kenya la wasaidia wakimbizi wanawake kutoka Afrika Mashariki kupata mafunzo ya kompyuta ili waweze kutafuta ajira mtandaoni. Fardosa Abdi, mkimbizi kutoka Somalia anaishi nchini Kenya, anajaribu kutafuta ajira za mtandaoni, lakini hili sio rahisi kwa wakimbizi kwani kitambulisho cha kitaifa ni moja ya stakabadhi muhimu ili upate ajira.
Enda mahali kuomba kazi, kwanza kitu ya kwanza nakuuliza uko na ID ya Kenya. Sasa juu huna ID unaambiwa kwanza waenda nyumbani, wacha watu wenye wako na ID waende kwanza line ya mbele. Hivyo sasa unaenda unatafuta, juu sasa huwezi pata ID ya Kenya, inabidi sasa uende nyumbani ukae.
Ni kwa kuona matatizo haya ndipo shirika lisilo la kiserikali la Refish lilipokuja na mpango wa kuwasaidia wakimbizi wanawake kupata ajira za mtandaoni. Mkurugenzi mtendaji wa Refish Doris Nelima anasema wakimbizi 240 walio katika mazingira magumu wameanza vipindi vya mafunzo kuhusu IT, usimamizi wa data, unukuzi, mtandao, maendeleo na mifumo mingine tangu mpango huu uanze Machi 24 mwaka huu.
Mwaka jana kazi ambazo zinapatikana kwenye mtandao ziliongezeka kwa 50%, na 50% ni kama kazi 600,000 hapa duniani zimeongezeka, na hizi ni kazi ambazo wasichana na wanaume, yani watu duniani mzima wanaweza kufanya kupitia mtandao, si lazima uende ofisini. Na tukaona kwa nini wasichana wetu pia wasifanye kazi hiyo. Tuliingia katika mkataba na shirika la Google kuweza kusomesha wasichana wetu masomo ya kompyuta, masomo ya kuweza kutumia mtandao, kutafuta kazi, kufanya kazi na hata kupokea malipo kupitia mtandao. Na hii haihitaji kwenda kutafuta kibali cha kufanya kazi hapa Nairobi.
Gloria, mkimbizi kutoka DRC Congo, anasema kutafuta kazi nchini Kenya kama mkimbizi kunaweza kusababisha mtu kupata msongo wa mawazo kutokana na ubaguzi, lakini anaamini kazi za mtandaoni hazina ubaguzi.
Tofauti ya online, online haina ubaguzi. Sisi wote tunafanya kazi equal na yani online inalingana na nguvu zako. Kupata pesa ni nguvu zako cause ukifanya kazi mingi ndio venye pia unapata pesa mingi. Hakuna ati wanakubagua juu wewe ni refugee ama wewe ni Mkenya.
Umoja wa Mataifa unabainisha kuwajumuisha wakimbizi katika soko la ajira katika nchi zinazohifadhi kama changamoto. Mnamo mwaka 2018 shirika la UN lilizindua mpango unaounga mkono kukuza uajiri kwa wakimbizi. Mpango huo unaonyesha njia inayofaa ili kuhakikisha uwezo wa kiuchumi wa wakimbizi unaimarika.
Asante sana Raymond Kalalo kwa habari hizo za kimataifa. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazosomwa kwako na Elias Mgeta.
Wakati wawakilishi wa Tanzania na Afrika Mashariki katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, timu ya Simba ikijiandaa kuwakabili wapinzani wao Orlando Pirates ya Afrika Kusini katika mchezo wa robo fainali unaotarajiwa kuchezwa Jumapili ya Aprili 17 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wa soka kutoka katika Chuo Kikuu cha Iringa wametoa mitizamo tofauti tofauti kuelekea mchezo huo. Mashabiki hao walikuwa na haya ya kusema mara baada ya kufikiwa na kamera ya UoI TV.
Kwa Mkapa hatoki mtu, yani vile vile tunashinda 3 kwa Mkapa, kule tunaenda kutafuta draw ya 1-1 au 1-0.
Simba anaipa nafasi finyu sana, kwa maana kwamba imekuwa ni timu ambayo kwa nyumbani hapa inajitahidi, lakini ukienda kule nje ni timu ambayo imekuwa inaruhusu magoli mengi sana, hivyo inafanya aggregate kuwatoa kwa pointi kwa magoli mengi.
Kwa kweli mimi naona tunaweza tukashinda, kwa maana tumecheza mechi nyingi, tumekuwa washindi, na hata kama kwenye kundi letu tulikuwa wa pili, lakini tulikuwa na upinzani mkubwa. Ninaona sana tunaelekea kushinda hiyo mechi ya Jumapili.
Na uhakika Simba itaenda kushinda kwa sababu Simba ni timu nzuri, timu makini na ina ushirikiano mzuri, na uwepo wa Morrison naamini ni kitu kikubwa ambacho lazima tuchukue ushindi, na kama mnavyojua Simba ni the best team. Kwa hiyo sidhani kama ni swali la kujiuliza Simba itaweza kuingia hii nusu fainali, ni kitu cha uhakika.
Mwanafunzi na mchambuzi wa soka Chuo Kikuu cha Iringa ndugu Adriano James pia ametoa neno lake kuelekea mtanange huo.
Kitu pekee ambacho wanatakiwa kuhakikisha Simba katika mchezo dhidi ya Orlando Pirates ni kwamba mchezo wao wa kwanza ambao watacheza katika ardhi ya Tanzania wapate matokeo mazuri ambayo yatakuwa na faida kubwa kwa upande wao, lakini watakapoenda kule South Africa wahakikishwe wanapata matokeo mazuri zaidi, kwa sababu wamekuwa hawana historia nzuri au hawana matokeo mazuri katika viwanja vya ugenini. Kwa hiyo kitu ambacho wanatakiwa kuhakikisha wanapata matokeo mazuri katika dimba la Benjamin Mkapa, magoli mengi ambayo yatawapa faida kubwa kwao, lakini wakienda katika uwanja wa ugenini, nikiwa na maana kule South Africa, wapate matokeo mazuri zaidi, kwa maana hata sare au suluhu ambayo kwao itakuwa na faida kubwa. Simba wana kikosi kipana kama wanavyosema, wana deep squad, wana wachezaji wengi ambao wana ubora. Kwa hiyo naamini mwalimu Pablo Franco analielewa hilo, analijua hilo. Kwa hiyo atachanga karata zake vizuri, atajua nani aanze. Uzuri kwamba Bernard Morrison atatumika katika mchezo wa hapa nyumbani. Kwa hiyo atakuwa na nafasi ya kuonyesha kiwango chake, atakuwa na nafasi ya kufanya kile ambacho mashabiki wa Simba wanategemea kutoka kwake. Kwa hiyo issue ya Clatous Chota Chama inajulikana kwamba kabla hajasajiliwa na Simba alitokea kule RS Berkane, timu ambayo ilikuwa inashiriki michuano hii. Kwa hiyo hatakuwa na nafasi ya kushiriki michuano hii. Kwa hiyo issue ya Chama ipo wazi, lakini issue ya Bernard Morrison atatumika katika mchezo wa hapa nyumbani. Kwa hiyo na mwalimu atakuwa na nafasi ya kumtumia zaidi ili kupata matokeo mazuri zaidi. Na watakapokwenda kule South Africa, Bernard Morrison hatotumika. Kwa hiyo nafikiri ni nafasi sasa kwa wachezaji wengine ambao wanacheza nafasi hiyo. Wapo wengi sana, kina Peter Banda, Papa Osman Sako, kina Yusuf Mhilu wanacheza katika nafasi hiyo. Kwa hiyo naamini sasa mwalimu ni wakati wake wa kuchagua nani aanze ili kuhakikisha anapata matokeo mazuri katika dimba la ugenini.
Na hii ni mara ya tatu ndani ya misimu mitano kwa klabu ya Simba kutinga hatua ya robo fainali kwenye michuano ya kimataifa barani Afrika, ambapo mara mbili ni katika kombe la klabu bingwa na mara moja katika michuano ya kombe la shirikisho.
Huyo alikuwa ni Elias Mgeta akitufikisha tamati ya habari za michezo na burudani. Kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Moses Mbwambo.
Mtazamaji, Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA linaendelea kuhakikisha Watanzania wote tunaendelea kukienzi na kukikuza Kiswahili. Na kulithibitisha hili kupitia UoI TV tunakuletea msamiati wa siku ya leo, ambao msamiati huu unasema kwamba mcheme. Mcheme ni mtu mwenye tabia ya kupenda uzinifu. Mcheme ni mtu mwenye tabia ya kupenda uzinifu. Na hapa tunaenda kumsikiliza mmoja wa wanafunzi kutoka katika Chuo Kikuu cha Iringa. Yeye atatutungia sentensi kutokana na msamiati wa siku ya leo unaosema kwamba mcheme.
Kwa majina naitwa Miriam Kigula, natokea Chuo Kikuu cha Iringa. Kutokana na msamiati wa siku hii ya leo mcheme, nitatunga sentensi ifuatayo. Wanaume wa sasa wanapenda sana ucheme.
Basi kutokana na msamiati wetu wa siku hii ya leo unaosema kwamba mcheme, nami nakutungia sentensi moja inayosema kwamba mcheme amefika. Mcheme amefika. Kutoka hapa katika viunga hivi vya Chuo Kikuu cha Iringa, jina langu ni Moses Mbwambo wa UoI Inside. Tukutane tena katika msamiati wa kesho.
Naam, hiyo ndiyo maana ya msamiati mcheme. Mtazamaji wa UoI TV, na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV. Usikose kujiunga nasi kila siku ifikapo saa 12 kamili. Pia tembelea kurasa zetu Kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram na Telegram as UoI Television. Ulikuwa nami Caroline Francis, asante, tukutane wakati mwingine.